I mwaro maeni.
Na tuko naita kila mtu apatie nafsi yake, apatie masikio yake kwa wakati kidogo hii kusikia maneno mwenye tutaongea hapa.
Wabelwong'o ng'atu moko ci ng'atu man ubin umi ng'eyo ng'ec pare i lembe m'ubino cidho kakeni.
Niko nasema hivi, kwani neno mwenye tunaenda ongea hapa sio neno yetu.
Ayero kumae lembe m'wacoweco kakae tie lembe mwa ngo.
Mimi kama Elisha, akili yangu ni kidogo.
An calu Elisha rieko para tie nyanok.
Tuna watu wengi wenye akili kushinda mimi.
Dhanu dupa ma gitie ku rieko ma nisagu an.
Lakini neno la Mungu iko na akili kushinda ya binadamu.
En ke lembe pa Mungu utie ku rieko m'uloyo pa ng'atini.
Kwa fasi mwenye akili ya wanadamu inasimama,
Kama rieko pa ng'atini ujiki iye,
pale ndio ujinga ya Mungu inaanzikana pale.
Eca kama fodi ming'o pa Mungu ucak acaka.
Kwa fasi mwenye mtu inashindikana,
Kama ng'atini uloyere iye,
anafika fasi mwenye yeye hawezi kufanya kitu yoyote,
eloyere gin ma ecopo timo de,
pale ndio Mungu naanza kuanza pale.
Eca kakeca ka fodi Mungu cak acaka.
Kwa hivyo tuombe, tusikie, tuombe kwake Mwenyezi Mungu.
Wakerwo ni Mungu.
Bila kusoma maandiko yake.
Mafodi wacaku ngo ka somo lembe pare.
Kwani tutaongea kwa dakika kidogo sana.
Lembe wabiweco pi saa ma nyanok, dakika ma nyanok.
Wek warwo. Wego ma ni polo, dwong' udok ni nyingi, wafoyi pi bero peri ma itelo ko wiwa nibino i kare maeni, i dieceng' ma tin eni. Kara lembe peri ubin uyerere ni dhanu peri. I kakare ceke kodhi peri nuti, nyithindho peri gitie, ma can lembe ubenegogi, ma tek giwinjo lembene gicopo yi i ba lembene. Ento ju ma gibikweto lembe ung'olere nia jubipoko lembe migi rac. Ng'atu ma biyo ke ebinwang'u both. Ka kumeno mi both ni ng'eyong'ec ma rieko pa both ne bunege, mi both ni ng'atu ma biwinjo man biyo lembene. E Rwoth, kare romo sawa maeni, waweko kare maeni cingi, abino ting'o lembe peri ni kwano kud i iye, lembene gorere ku Tipo Maleng', wek Tipo Maleng' remo bino kor i lembene, kara elwong' ceke ma utie i ng'om, ma pod ubesendre i dubo, ma utie ku peko, ku ter m'ubenure, e Rwoth kare ibin imi ire gony. Fa mi kisa weko kare maeni cingi, ma maku ng'ol wi kathere pa jok Sitani ku yore ci ceke aranyo man anyotho man akwong'o tic migi bed akwong'a. Mi ibed agonya ma zo i kindwa i kare maeni, i nyingi Jalar Rwoth Yesu Kristo akwayo. Amen.
Amen, amen.
Amena.
Amen.
Nataka kusoma kwa maandiko kwa Mathayo.
Wamito ni kwano kodi i lembagora Matayo, kupa Matayo.
Sura 11.
Donga 11.
Kwa versi yake 28.
Mathindhone 28.
Haleluya.
Amen.
Tena, maneno mwenye tunaongea leo iko ati we kuja upate kupumzika.
Lembe mwa waco iye i nindo ma tin bin inwang' kayom.
Bin inwang' yom.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Bin man iyom. Dwong' bed Rwoth Yesu Kristo.
Kuja upumzika.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 11, 28.
Mathindhone 28.
Inasomekana hivi kwa Kilulu.
Ebekwanre kumeno i dho Alur.
Wubin i bang'a kewu ceke ma wunuru ku tic, ma ter mapek unurowu, man abimiyo iwu yom. Haleluya.
Amen.
Mukuje nyinyi yote kwangu, nyinyi mwenye muko nasumbulikana na muzigo, hivi mupate kupumuzika.
Amen.
Hii iko masemo ya Yesu wenyewe.
En obedo wec pa Yesu.
Alisema, "Kuja kwangu."
Wubin i bang'a.
Kujeni kwangu.
Wubinu i bang'a.
Wewe mwenyewe uko nasumbulikana na mzigo.
Wun mubesenduru. Ku ter mapek m'unurowu.
Kuja, nitapatia wewe kupumzika.
Wubin, abimiyo iwu kayom.
Haleluya.
Amen.
Kama tunasema ati weko nasumbulikana,
Ka ubeyero nya ubesenduru,
watu wengi wako na masumbuko mbalimbali,
dhanu dupa gitie ku masende i ma tong' tong',
lakini wapana jua.
Re ging'eyo ngo.
Wengine wako na masumbuko,
Jumunga gitie ku masendi,
wanajua, lakini wapana jua dawa ya kusumbulikana yao.
ging'eyo, Re ging'eyo ngo yath ma chopo keyogi kum
Wapana jua dawa ya shida zao.
Ging'eyo ngo yath mi peko migi.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu Kristo nwang' dwong'.
Haleluya.
Amen.
Bapana jua namna ya kumaliza shida zao.
Ging'eyo ngo ayi mi daro peko migi.
Sasa kama mtu iko na gonjwa, na ye pana jua ugonjwa yake,
Ka ng'ati be remo, kara eng'eyo ngo remo pare,
mpaka ugonjwa ile taua ye,
paka ndhu remo pare ni binege, Manang' eng'eyo de ngo.
na ye pana jua. Lakini akienda kudawa,
Kara cidho i yath,
na munganga tapima ye,
Dokta bigamo pime, daktari, ebigamo nwang'o
ndio atapata ati shida zako ni malaria.
Nyo peko peri utie malaria.
Ndio munganga ataleta ati dawa ya malaria ndio hii.
Eno munganga bigamo miyo yath mi malaria cha.
Inatakiwa umeze Coartem.
Nang'o mito nang' imwony Imwony quinine.
Meza quinine. Meza artesunate.
Mwony artesunate.
Meza chloroquine.
Mwony chloroquine.
Meza hii hivi hivi, dawa hii hii.
Mwony ma e ma e, yath ma e ma e.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu Kristo nwang' dwong'.
Ukikataa kumeza dawa ile,
Kadi ijai ka mwonyo yath eca, Ibitho.
wetakufa. Haleluya.
Amen.
Ukikubali kumeza, wetapona.
Ka iyio ka mwonyo, Ibigamo kei.
Kwani ile ndio iko dawa ya shida yako.
Eno re mutie yath mi peko peri.
Na kwa kiroho tuko na ugonjwa mwenye iko na kula mwili ya watu kwa kiroho siku ya leo hii.
Tipo de kumeno utie remo mube chamu dhanu i tipo de.
Watu wako na kufa, Lakini zaidi wanakufa,
Dhanu betho. En ke zo gibetho.
Sio ati dawa hakuna ya shida zao, Lakini dawa iko, Lakini wanakataa kuchukua dawa ile.
Utie ngo nya yath upe mi peko migi. Yath utie. En ke gikwero ka ting'o yath eca.
Kama mganga anapatia we dawa,
Ka munganga miyo iri yath,
unakataza dawa ile, wetakufa.
kari kwero yath eno, Itho ndha.
Tena itakuwa juu yako.
Ebibedo pare i wi.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kiroho vile, ukikataa dawa mwenye iko natakiwa kwa maisha yako,
I tipo de, kari kwero yath mumitere pi kwo peri, Itho de ndha.
wetakufa. Utakufa kwa dhambi zako.
Itho i dubo peri.
Tena ugonjwa mwenye iko na kula watu siku ya leo
Twoyo mutie ka remo dhanu ndo ma tin Tie dubo.
ni dhambi. Dhambi ndio iko ugonjwa mubaya sana.
Dubo re mutie remo marac mi tipo.
Haleluya.
Amen.
Mwenye iko nasumbua watoto ya Mungu.
Eno re mutie ka sendo nyithindho pa Mungu.
Sasa miko naleta na wewe dawa.
Kawono akelo iri yath.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu nasema, we kuja.
Yesu uyero, Bin.
Kuja upate mapumziko.
Bin inwang' kayom.
Kuja sasa.
Bin kawono.
Na wakati bado iko.
Ma fodi sawa tie.
Kwani kama unasema utakuja kesho, saa zingine kesho yako takuwa hakuna.
Ka iyero nya ibino ruo, Saa moko ruo peri bedo pe.
Haleluya.
Amen.
Tena wengine wanasema tunaweza pata dawa ile.
Jumunga yero nya de wanwang'o yath eca.
Tuko ndani ya Yesu.
Watie i Yesu.
Lakini kutembea yao ipana fuatana na mtu mwenye iko ndani ya Yesu.
En ke wotho migi Utie ngo ka lubere chal ku ng'atu m'uwotho i Yesu.
Ukiona kutembea naye, ye pako natembea kama mtu mwenye iko ndani ya Yesu.
Kadi ineno kit woth pare, Ewotho ngo ve ng'atu m'utie i Yesu Kristo.
Pale inamaanisha bado ye iko ndani ya ulimwengu.
Eno nyutho Eno fodi tie i kum.
Haleluya.
Amen.
We iko ndani ya ulimwengu hii.
Eno fodi tie i kum
We iko kwa dunia.
Fodi tie i ng'om.
We bado ingia ndani ya Yesu.
Fodi mondo ngo i Yesu.
Kwani kuingia ndani ya Yesu ni kukufa kwa dunia.
Ka imondo i Yesu Utie nya itho i ng'om.
Hivi Utabadilisha maisha yako.
Eno. Iloko kwo peri.
Inatakiwa maisha yako ibadilishe.
Umito kwo peri lokere.
Hii neno ya Mungu iko na nguvu ya kubadilisha maisha yako.
Lembe pa Mungu tie ku tego mi loko kwo pa ng'ati.
Neno la Mungu hii inaweza kubadilisha mavazi yako.
Ecopo loko kendi peri.
Kama weko navaa sasa mtu ya dunia,
Ka ikendi calo ng'atu mi ng'om,
inamaanisha we bado okoka.
Eno nyutho nia fodi iboth.
Kwani roho mchafu ya usharati iko ndani yako.
Tie tipo mucido Tipo mi tarwang' mutie ii no.
Ndio natia weko navaa mubaya.
Eno romo ketho ibe kendiri marac.
Ukikuwa bibi ya mtu,
Ka itie nyo dhako pa ng'ati,
lakini weko navaa sasa, tunaweza sema nini? Sasa malaya.
Ka itie dhako pa ng'ati fodi kendi calo ve ba malaya no.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha roho mubaya iko ndani yako.
Eno nyutho nia tipo marac fodi
nitie. Ile ndio iko ugonjwa yako mwenye taua wewe.
Eno re mutie remo ma binegi.
Tena atapeleka we kwa moto.
Ebiteri kede i mac.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia neno hii, na we pana badilisha maisha yako, we taenda kwa moto juu ya maneno yako hiyo.
Ka iwinjo lembe e, ma iloko kwo peri ngo, Ibicidho i mac i wi lembe peri.
Haleluya.
Amen.
Kwani maandiko nasema, wabibi wavae mavazi mwenye nafuatana na wao.
Lembe agora beyero, Mon ukend kendi mumaku
muromo ka kendi.
Kadiri mu.
Haleluya.
Amen.
Mon umaku gikend kendi muromo ka kendi.
Amen.
Wavae mavazi mwenye naweza kuonesha heshimu yake.
Ukend kendi ma nyutho woro mu.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu Kristu nwang' dwong'.
Na maandiko nasema, kama mtu iko mtu bibi,
Lembagora beyero, ka ng'ati ni calo tie dhako,
asivae mavazi ya wabwana.
Kud ekend kendi pa co.
Kama anavaa turozi,
Ka ekendo trozi,
pale inamaanisha roho mchafu iko ndani yake.
Nyutho nia tipo ma cungo mutie iye.
Hata kama anasema anaokoka namna gani,
Akadi eyero nia eboth ni nedi,
hata kama nakamata Biblia mwenye iko juu, mwenye iko kubwa kushinda mimi hapa,
Kadi nang'o eting'o Biblia madit calo ve nilo an de,
ye pana Mkristo.
Eno fodi tie Jakristu ngo.
Ile ni shetani ndio nakamata Biblia.
Eno si jok re mumako Biblia.
Haleluya.
Amen.
Kwani maandiko nasema nini?
Lembagora yero ang'o?
Mutatambua ye kwa matunda mwenye yeko naleta.
Ubing'iye ni nyinge m'ebecego.
Haleluya.
Amen.
Kama nasema anaokoka, lakini yeko nakunywa pombe,
Kadi eyero eboth, ka fodi ke ebemadhu kong'o,
kila wakati malufu, kila wakati anaolewa, analewa na pombe.
Saci zo kong'o, saci zo emer, Emer ku kong'o.
We hawezi kupata yeye na yeko mzuri wakati yote, mtembea yake iko hivi hivi.
Copo nwang'e ngo m'etie maber saci ceke nang'o ebethambere.
Anasilewa wakati yote.
Emer saci ceke.
Pale inamaanisha roho mubaya ya pombe iko ndani yake.
Eno nyutho nia tipo marac mi kong'o fodi tie iye.
Roho mchafu ya pombe.
Tipo mucido mi kong'o.
Tena ile iko roho ya shetani.
Eno tie tipo ke pa jok.
Wakati walitupa Lusifa kutoka juu,
Saa ma jubolo jok ni ai kud i polo,
alitoka na wamalaika yake mwenyewe alikuwa upande yake.
E ai ku malaika pare zo mubedo i thenge pare.
Walianguka chini hapa.
Gipodho i ng'om kakae.
Kila maneno mubaya mwenye we nafanya,
Lembe ceke marac m'ibetimo no,
iko tabia yake ya Lusifa ile.
Eno tie kura pare pa jok eca.
Mwenye alianza naye mbinguni.
Ka m'ecako iye kod i polo ca.
Ndio walitupa ye chini hapa.
Saa ma jubole i ng'om kae.
Ndio anaanza kukamata watoto ya Mungu.
Saa ma ekwongo mako nyithindho pa Mungu.
Sasa yeye ni kiroho.
En etie tipo.
Hawezi kufanya kitu yoyote kama ye bado vaa mwili.
Etimo gin moko ngo ma fodi ekendo kum ngo.
Atavaa mwili ya musika fulani.
Ebikendo kum nyako moko.
Musika tavaa nguo kama ye iko uchi.
Ebikendo bongo moko ma ve tie munero.
Wakijana wataanza kuona mwili yake.
Aradu ene gibicako neno kume.
Watakuwa na tamaa.
Gibikwongo bedo ku ava.
Ati musika ile iko mrembo hivyo.
Anye nyako ca eleng' kumeca.
Kumbe ye iko nyekunda hivyo.
Kare ekwar kumeca.
Hii Mungu we nafanya hii iko kitu mwenye we natengeneza mupya.
Mungu ma e ve yubo gima fodi.
Mitaanguka hapa.
Abipodho kakeca.
Hapa mitakufa lazima.
Keca re ma podho ndhu.
Ile iko malaika ya Shetani.
Eno tie malaika pa Jok.
Ndiyo anatembea.
Ma eno re mubewotho.
Anataka we vile uende na ye kwa moto.
Ebe mito in de eteri i mac.
Kwani banatengeneza moto kwa Shetani.
Kum mac juyubo ma Jok kuca.
Pi Jok.
Nge pi Jok.
Kwa ajili ya Shetani na wamalaika yake.
Juyiko pi Jok pi ku malaika pare.
Haleluya.
Amen.
Sasa ye pako nataka kuenda kwa moto yeye peke yake.
Emito ngo ecidhi i mac kende.
Anataka kuenda na we.
Emito ende tho ku dhanu ku
yawe. Ndio anaanza kuleta hii bakitu kama hivyo.
Eno ekwongo kelo piny ma eno ma chopo attracting.
Anachukua city kubwa kwa Hollywood mwenye iko kwa Amerika huko.
Adhura pare tie i Hollywood kuyo America.
Kwa fasi mwenye banaita Los Angeles.
Kuca kama julwong'o eno Los Angeles.
Anaanza kutengeneza hii banguo mwenye siku hizi muko naona.
Eke echako yiko kendi ma eno muneno madungulu dungulu.
Wabibi wanasema hii banaita jeje, iko trozi ya wabibi.
Ama eno ma gilwong'o kuno jeje kuno.
Ile uongo ya Shetani.
Eno ceke ndra pa Jok.
Ile tachukua we kwa moto.
Biteri mac.
Anaanza kutengeneza kama legging.
Eno kendi migi eno legging ma gilwong'o no.
Anaanza kutengeneza kama wengine banaita nini?
Eno ma jumunge gilwong'o mini skirt.
Bamini. Haleluya.
Amen.
Hiyo yote iko njia mwenye Shetani iko natengeneza kupeleka watu kwa moto.
Eno ceke yo ma Jok oyiko pi.
Haleluya.
Amen.
Ile iko kazi mwenye Shetani iko nafanya juu ya dunia hii.
Eno tich ma Jok betimo
hivi asiende peke yake kumoto.
Nya kud eci kende i mac eno.
Anataka kuenda na we, ndugu yangu, dada yangu.
Ku ng'atu moko bu, nyamira ku.
Lakini we iko na rehema.
In re fodi tie ku bero.
Na rehema iko naita wewe.
Bero fodi ubelwong'i do.
Kuja na wakati bado iko.
Bin ma fodi sawa tie.
Ndugu yangu, wacha pombe.
Umira, wek kong'o.
Wacha machezo mubaya.
Wek tuko marac no.
Wacha ile kucheza mwenye mnaendaga kucheza huko juu kwa guest house.
Wek eta miel ma ucidho mielo kuca i guest kuca.
Wacha disco.
Uwek disco.
Wacha usherati.
Tarwang' weki.
Haleluya.
Amen.
Kuja upate uzima wa milele.
Bin inwang' kwo ma rondo ku rondo.
Mwenye iko kwa bure.
Mutie mi manano.
Kama we nakataa leo, niko nasema kwako, ati siku moja, wetafika kwa hukumu.
Ka ikwero tineni, abeyero iri, Chieng' acel, Ibituc poko lembe.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu Kristo nwang' dwong'.
Niko naenda kusimama.
Abecio cungo.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu nwang' dwong'.
Na niko nasema hivi.
Ayero kumae.
Kama mtu nakubali,
Ka ng'ati yiyo,
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu nwang' dwong'.
Mungu iko tayari kupokea ye.
Mungu tie ayuba ni joli.
Hata kama unafanya zambi namna gani,
Kadi nang' itim dubo ayi ma ninedi.
Unaua watu ngapi?
Kuno nang' inego dhanu adi?
Hata kama unaua watu 200,000.
Kadi nang' inego dhanu 200,000.
Na shetani nasema we ndio iko ya mwisho kukufa sasa.
Ma in Jok yero nya tie dong' ba tok cen ni tho.
Ukikuja kupokea neno hii, wetakuwa uhai.
Ka ibino ijolo lembe eni ibedo kwo.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unafanya nini juu ya dunia hii,
Kadi nang' itimo ang'o die wi ng'om eni,
mwenye we naweza kusema, ati mimi hii mi hawezi kuokoka.
ma nang' icopo yero, Nya an acopo both ngo.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Nying Yesu nwang' dwong'.
Lakini maandiko iko nasema, mukuje kwangu.
Lembagora beyero, Ubin i bang'a.
Ile ndio maandiko mwenye miko nasimama naye.
Eno lembagora ma aci cungo ko.
Haleluya.
Amen.
Iko kwa Isaya.
Tie i buk pa Isaya.
Isaya 1.
Isaya 1.
Mstari wake 18.
Mathindho ne 18.
Iko nasema hivi.
Beyero kumae.
Niko nasoma kwa Kilulu.
Abesome ku Dholuo.
Ubin kawono man wek waporu lembe karacelo, Yehova waco. Ka dok dubo mu ubedo kwar ngbo, gibidoko tar calu pei. Ka dok gikwar calu rimo, gibibedo calu yuk rombe.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu iko naita wewe. Kuja sasa.
Ruoth Yesu Kristo Ubelwong'i bin kawono.
Haleluya.
Amen.
Hata kama dhambi yako ingekuwa nyekunda
Kadi nang'o dubo peri kwar ni nedi,
kama damu, watasafisha wewe.
Rimo bilwoki.
Hata kama dhambi yako iko nyekunda kama damu,
Kadi nang'o dubo peri kwar ve rimo,
damu ya Yesu Kristo tasafisha wewe.
Rimo pa Yesu Kristo bilwoki.
Wewe takuwa nyeupe.
Ibibedo matar.
Sasa tuko naenda kupatia ubatizo
Kawono eni wacomiyo batizo
kwa watu mwenye wanaamini.
Ni dhanu ma giyio.
Kwani neno lasema
Lembe beyero.
Marko 16,
Marko 16.
Yesu nasema muhubiri Injili
Yesu beyero nya uyer lembanyong'a
kwa kila kitu, kila kiumbe,
ne rucwic ceke.
Na mwenye ataamini na atabatizwa ataokoka, Lakini mwenye nakataa
Ng'atu ma biyio ma jumiyo ire baptizi ebiboth. Mukwero, ng'atu mukwero Lembe pare ipokri rac.
atahukumiwa. Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Tena maandiko nasema
Lembagora beyero
kwa Matendo ya Mitume
i Tic mi Jukwenda 2
2 mstari wake 28.
Mathindho ne 28.
Kama unaanza kwa 26
Ka icako i 26
utapata 30, 38.
I 38.
Aha. Kwa 36
I 36
Petro alihubiri neno namna mimi nahubiri sasa hii.
Petro uyero lembe ayi ma abeyero kawono eni.
Na neno ile akatoboa mioyo ya watu ile.
Ma lembe eca ucobo adunde dhanu.
Kwa 37 anasema, watu ile wanasema hivi.
I 37 ne dhanu giwaco kumae.
Sasa tufanye je?
Kawono do watim ang'o?
Hivi tuokoke? Ndiyo Petro akasema, muamini Bwana Yesu Kristo, mutubu zambi zenu, mukamate batizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa ondolezo ya damu ya zambi zenu,
Petro gamo yero, Wuyi Yesu Kristo, Wuruc dubo mu, Wumak baptizo I nying Rwoth Yesu Kristo, Pi ruc mi dubo mu,
na mutapokea
uzima ya milele.
Utapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Ubegamo jolo pa Tipo Maleng'.
Ng'ec Pa Tipo Maleng'.
Yes.
Ile ndiyo kitu mwenye miko nawasha nyinyi na yeye.
Eno gin ma abeweko kowu.
Wakati ni sasa.
Sawa ni eni.
Ni sahihi kupokea Bwana Yesu Kristo.
Kawono eni. Ni jolo Yesu Kristo.
Mungu abariki nyinyi.
Mungu mi mugisa yu.
Kama unaamini, unaweza kukuja, tutabatiza wewe kwa bure.
Kadi iyio, Icopo bino, wabimiyo iri baptizo Mi mananu.
Hapana hata shilingi moja mwenye tutaomba kwako.
Siling 1 de mbe ma wabikwayo.
Kama unasikia kwa roho yako
Ka iwinjo i adundeni
ati mimi minaisa choka.
An dong' adani ol.
Minachoka na maneno ya dunia hii.
An dong' aol ku lembe mi ng'om maeni.
Niko nasema kwako, fasi ya ukimbizi ni moja peke,
Abeyero iri, Kaka ma nicopo ringo iye ndhu acel kende.
Ndani ya Yesu.
Ndhu i Yesu Kristo.
Namna ya kuingia ndani ya Yesu
Aye mi mondo ba Yesu Kristo
ni kuamini na kubatizwa ndani ya maji.
Ni yio man ni mi baptizi i pi.
Haleluya.
Amen.
Bwana abariki.
Nying Mungu nwang' dwong'.
Amina.
Amen.